الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. خطبة yetu ya leo بإذن الله تبارك وتعالى وبمشيئته سبحانه itakuwa imebeba unwani inayosema binaul masajidi wa imaratuha, kujenga misikiti na kuimarisha misikiti hiyo. Hii ndiyo hutuba yetu kwa mnasaba wa msikiti wetu huu ambao tayari tunauona katika hali yake ambao tuliokuwa tuko nao. Binaul masajidi, kujenga misikiti, wa imaratuha, na kuimarisha misikiti. Na ndani ya unwani hii tutakwenda moja kwa moja katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo aliposema katika surati Nur, aliposema fi buyutin adhina Allahu an turfa, katika majumba Allah subhanahu wa ta'ala ameidhinisha kwamba majumba hayo yanyanyuliwe, wayudhkara fiha ismuhu, na vile vile litajwe ndani yake jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asal, wanamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya majumba hayo asubuhi na jioni. Rijalun, wanaume ndio ambao wanamsabihi Allah ndani ya majumba hayo asubuhi na jioni. Wanaume wepi? Wana sifa zipi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, wanaume ambao hakuwashughulishi wao kutokana na jambo la kufanya biashara zao. La tulhihim tijaratun, hakuwashughulishi biashara zao wala kuuza na kununua, an dhikrillahi, kutokana na jambo la kumtaja Allah, ikawapelekea biashara yao, ikawapelekea kuuza kwao na kununua kwao, ikawakaacha jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hawako hivyo kabisa. Wa iqami sala, na kusimamisha swala vile vile. Nini maana yake? Maana yake kwamba hakuwashughulishi vile vile kuuza kwao na kununua kwao, ani iqami sala, wakaacha jambo la kusimamisha swala. Wa itai zaka, na vile vile hakuwashughulishi wao kuuza na kununua, ikawapelekea wakaacha jambo la kutoa zaka, bali wao wana sifa ambayo inawasukuma waweze kumtaja Allah vizuri, waweze kusimamisha swala vizuri, waweze kutoa zaka vizuri. Yakhafuna yauman, Allah anasema hao wanaume ambao wao wanamsabihi Allah ndani ya majumba yake Allah subhanahu wa ta'ala, wanaiogopa siku ambayo tatakallabu fihi alqulubu wal absar, ndani yake katika siku hiyo nyoyo zitakuwa ni zenye kupinduka na macho yatakuwa ni yenye kupinduka, macho yatakuwa ni yenye kukodoka kutokana na uzito wa siku hiyo, kutokana na ile hatari ambayo iliyokuwepo ndani ya siku hiyo. Ndugu zangu Waislamu, ndani ya aya hii Qatada ibn Duama As-Sadusi Al-Basri ana maneno ambayo anaitafsiri aya hii, anasema nani tabi huyu al-Jalil, ambaye huyu ni tabi al-Jalil ambaye ametoa maelezo.
Maelezo ya aya hii akasema, hiya hadhihi almasajidi, hii aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu, anasema hiya hadhihi almasajidu, hapo inakusudiwa ni hii misikiti ambayo tunayoiona, ambayo inayojengwa, ambayo watu ndani yake wanatekeleza swala. Wa innahu subhanahu wa ta'ala, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amara bibinaiha, Allah ameamrisha misikiti hiyo ijengwe, wa imaratiha, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha misikiti hiyo iimarishwe, iwekwe katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Na jambo la kuimarisha, kuna kuimarisha kwa kuijenga na kuiweka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, na kuimarisha vile vile kuhakikisha kwamba ndani ya misikiti kunatajwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusimamishwa darsa ndani yake na kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala na watu kufundishwa dini yao. Wa imaratiha, na vile vile Allah ameamrisha misikiti ijengwe, misikiti iimarishwe, iwekwe katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Wa raf'iha wa tathhiriha, na vile vile Allah ameamrisha misikiti hiyo iinuliwe na vile vile itoharishwe. Kisha akasema waqad dhukira lana, na kwa hakika pametajwa kwetu sisi anna Ka'ban, kwamba Ka'b kana yakulu, alikuwa akisema, Ka'b al-Ahbari alikuwa akisema, anasema maktubun fi Taurati, pemeandikwa katika kitabu cha Taurati. Pemeandikwa kitu gani? Allah ameweka maneno ndani ya kitabu cha Taurati, akasema inna buyuti fil ardi almasajidi, hakika majumba yangu mimi ndani ya ardhi, katika huu mgongo wa ardhi ni misikiti. Wa annahu, na akaendelea kusema, na kwa hakika man tawaddaa, yoyote ambaye atakayetia udhu, fa ahsana udhuahu, na akafanya uzuri udhu wake, thumma zarani, kisha akaja kunitembelea mimi ndani ya nyumba yangu. Allah anasema maneno hayo katika kitabu cha Taurati, anasema thumma zarani, kisha akaja kunitembelea mimi, akramtuhu, Allah anasema mimi huyo nitamkirimu, nitamweka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Wa haqqu ala almazuri an yukrima zair, na ni haki vile vile ya yule ambaye mwenye kutembelewa kumkirimu yule ambaye anokuja kumtembelea. Na haya ni maneno ambayo Kaabul Ahbari anasimulia kwamba vimeandikwa katika kitabu cha Taurati, lakini maneno haya tutajuaje kwamba yamethibiti au hajathibiti? Maneno haya yanaendana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, pale Mtume aliposema kutokana na hadithi ambayo anayesimulia Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, hadithi ambayo anayesimulia Imam at-Tabarani katika Mu'jam al-Kabir, anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, anasema man tawaddaa fi baitihi, yoyote ambaye atakayetia udhu nyumbani kwake. Kwanza tusimame katika nukta hii, man tawaddaa fi baitihi, yoyote ambaye atakayetia udhu nyumbani kwake. Hapa kuna ishara na Mtume anatujulisha kwamba mtu anatakikana pale ambapo anapotoka nyumbani kwake anakuja msikitini, anatakikana aje katika hali ya tohara, aje katika hali ya usafi, aje katika hali ya unadhifu, kwa sababu wewe wakati unatoka nyumbani unakwenda msikitini unahesabika unakwenda kumzuru Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi leo unatoka hali ya kuwa huko tohara? Vipi leo unatoka hali ya kuwa huko msafi? Vipi leo unatoka hali ya kuwa kwamba uko mchafu? Na wengineo tunawaona na kuwashuhudia katika swala za alfajiri, mtu anatoka alfajiri hali ya kuwa nguo yake kaweka begani na huku anapiga mswaki anaelekea msikitini. Hii ni namna gani kwa kweli? Hii ni hali gani kwa kweli? Hii sio hali ya Muislamu, hii sio hali ya kwenda kutembelewa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nyumba yake. Hivi leo tupige mfano, wewe umepewa mwaliko na mheshimiwa ambaye ima ni rais au kiongozi yoyote yule, akakwambia leo nakupa mwaliko, njoo Ikulu. Utatoka katika hali kama ile ya kuweka nguo yako begani, akesha ukawa unajisafisha, akesha ukafika kule ukamwambia yule mheshimiwa, nimekuja kwanza nataka kuingia chooni nijisafisha, kisha ndio nikutane na wewe. Inaingia akilini? Unaweza ukafanya hivyo? La, ni jambo ambalo haliwezekani kwa mtu kulifanya hivyo, bali akisikia Tu kwamba amepewa mwaliko, basi yeye atatafuta nguo ambayo ilikuwa ni nzuri mno na atajisafisha katika hali iliyokuwa ni nzuri mno. Kwa hiyo nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unapokuja toka nyumbani hali ya kuwa uko ni msafi, na vile vyoo vilivyowekwa katika sehemu ya msikiti vile vimewekwa kwa dharura. Wakati ushafika hapa, wewe umekuja katika hali ya usafi, ikakutokezea haja, ndiyo unakwenda kule kidharura ambapo pamewekwa kwa dharura tu, lakini usifanye pale pa dharura ndiyo wewe ukawa unafanya kawaida yako. Hilo ni jambo ambalo lilikuwa halistahiki. Sasa Mtume anasema man tawaddaa fi baitihi, yule ambaye mwenye kutia udhu nyumbani kwake, fa ahsana wudhuahu, akaufanya vizuri ule udhu wake, thumma ata almasjida, kisha akenda msikitini, akaja msikitini, akaja msikitini kwa nidhamu kama hiyo, fa huwa zairun lillahi, basi huyo anahesabika kwamba yeye ni mwenye kumzuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haqqu ala almazuri an yukrima zair. Mtume akamalizia maneno akasema ni haki ya yule ambaye mwenye kutembelewa kumkirimu yule ambaye mwenye kumzuru. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu tuelewe kwamba hii misikiti kujengwa kwake na kuimarishwa kwake, jambo hili lina fadhila kubwa sana, na maulamaa wanasema man arada, yoyote mwenye kutaka an yushrifa qalbahu binuri llahi azza wa jalla, yoyote ambaye anotaka kutia nuru moyo wake, kuungaruza moyo wake kwa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa alayhi an yattasifa bihadhihi sifati, ni juu yake kujipamba na sifa hizi. Sifa zipi? Sifati haulai rijali, sifa za hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala, wanaume ambao walikuwa Allah ameweleza kwamba ndani ya msikiti wanamtaja yeye na wanaimarisha misikiti. Wallati minha, na miongoni mwa sifa zao au na zile ambazo miongoni mwa sifa hizo, imaratul masajidi, ni kuimarisha misikiti. Na kuimarisha misikiti ni kujenga hiyo misikiti, na vile vile kuimarisha misikiti kuhakikisha kwamba misikiti inakaa katika hali iliyokuwa nzuri na ya usafi. Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe na tufahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam jambo la kujengwa misikiti amelihimiza sana na akalitolea fadhila zake zilizokuwa kubwa kabisa, pamoja na wale ambao wenye kuimarisha kwa sampuli zake zote. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam amempa hadhi na kumuhimiza na kumuonyesha kwamba yule ambaye mwenye kujenga misikiti asijione kwamba yeye amelifanya jambo tu kisha kwamba hana ujira. Mtume anasema katika hadithi ambayo ilikuwa katika Sahihaini, anasema man bana lillahi masjida, yoyote ambaye mwenye kujenga misikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akajenga msikiti akawa anatarajia malipo, sawa ikiwa kwamba kuna mtu yeye ametoa pesa zake na kuna watu wao wakasimamia, au kuna watu wao wakatoa hichi na kile, wote wanaingia katika jambo la kuijenga nyumba ya Allah, katika jambo la kujenga msikiti. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bana Allahu lahu fil janna mithlahu, Allah subhanahu wa ta'ala humjengea mtu huyo mfano wake ndani ya pepo. Yani kwa maana mtu huyo, hii inakuwa ni ishara ya huyo mtu kuingia peponi. Wa fi riwayati al-Bazzar, na katika riwaya ya Bazzar, fi musnadihi, katika musnadi yake, min hadithi Anas ibn Malik, kutokana na hadithi Anas ibn Malik, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sabun, mambo ya aina saba, yajri lilabdi ajruhunna, yanaendelea ujira wake kwa mja huyo. Kwa maana mambo hayo mja akiyafanya, basi ujira wake unakuwa ni wenye kuendelea, unakuwa si wenye kukatika ujira huo. Wa huwa fi kabrihi baada mautihi, Hali ya kuwa mja huyo yumo ndani ya kaburi lake, baada ya kufa kwake mja huyo ujira wake unakuwa ni wenye kuendelea. Mtume akaanza kutaja akasema, man allama ilman, yule ambaye mwenye kuifundisha elimu afahamu akiwa ameifundisha elimu kwa ikhlasi, basi ujira wake unakuwa ni wenye kuendelea. Hata ikiwa mtu huyo amekufa, basi ujira huo unakuwa ni wenye kuendelea. Wa ajra naharan, na vile vile akajirisha, maanake akapitisha ule mto, akaupitisha ule mto, ukawa ule mto unaleta manufaa kwa watu, basi mtu huyo vile vile ujira wake ni wenye kuendelea. Au hafara bi'ran, au akachimba kisima, mtu huyo akachimba kisima na kisima hicho kikawa kinaleta manufaa, afahamu kwamba mtu huyu ujira wake ni wenye kuendelea. Au bana masjidan, au akajenga msikiti, akaujenga msikiti huo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, afahamu kwamba hata akifa mtu huyo ujira wake utakuwa ni wenye kuendelea. Au waratha mushafan, au akarithisha msahafu, msahafu ukawa unarithiwa. Na hapa maulamaa wanatoa maana mbili. Kurithisha msahafu maana yake akasomesha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kikafahamika na akakiacha nyuma kwamba watu wanaendeleza kitabu hicho kusomeshana na kudarisishana, huyu anahesabika kwamba yeye ameurithisha msahafu. Na hii ndiyo nafasi ya kwanza kabisa, au ndiyo maana ya kwanza kabisa ambayo maulamaa walikuwa wameitanguliza. Na maana ya pili, akauchukua ule msahafu akampa mtu kwamba awe ni mwenye kusomea pia, kwamba huyu mtu anahesabika kwamba yeye ameurithisha ule msahafu. Au taraka waladan, Mtume akasema au akaacha mtoto. Katika baadhi ya riwaya imekuja au taraka waladan saliha, au akaacha mtoto mwema, yastaghfir lahu ba'da mautihi, akawa anamwombea dua baada ya kufa kwake. Kwa maana huyu mzazi akawa anaombewa dua na mtoto wake, yeye mzazi kashakufa. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu jambo la kuimarisha misikiti, jambo la kujenga misikiti lina fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa upande mwingine vile vile wale watu ambao walikuwa wapo karibu na misikiti au waliokuwa wapo karibu na msikiti ambao Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu hiyo amewatakia watu hao kwamba pakuwepo msikiti, sehemu hiyo imetakiwa kheri kubwa sana, lau kwamba watu wa sehemu hiyo watafahamu fadhila ya msikiti. Kwa nini? Kwa sababu msikiti ndio ambao unatoa maulamaa, kwa sababu msikiti ndio ambao unatoa watu ambao walikuwa na adabu, walikuwa na nidhamu ambayo ilikuwa ni nzuri. Na ndio maana Abdullah ibn Abbas anasema katika athari ambayo anaisimulia al-Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, anasema Abdullah ibn Abbas, innal masajida buyutullahi fil ardi, hakika misikiti hii ambayo ilikuwepo katika ardhi ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, tudhi'u li ahliha, huwa inaangaza, huwa inatoa nuru, huwa inatolea nuru wale ambao walikuwa watu wake wenye kuishi katika sehemu ile. Ukiona sehemu pamejengwa msikiti, sehemu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameitakia kheri ambayo ilikuwa kubwa sana, kwa sababu msikiti kufuata mbali, huenda wengine wasiende msikitini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameleta nyumba yake karibu ili kuwatia nuru watu wa sehemu hiyo. Kwa hiyo watu wa sehemu hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku nyumba hii, wanatakikana kwamba waitunze, waimarishe, waiweke katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana, ili ipate kukaa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri na katika hali ambayo ilikuwa na imara kabisa. Na kwa kumalizia hotuba yangu, tufahamu ndugu zangu Waislamu, almasajidu, hii misikiti hii yajibu an tunadhafa, ni wajibu kwamba kunadhifishwa, kuwekwa katika hali ambayo ilikuwa ya usafi. Na hali ya usafi ni hali ya aina mbili, hali ya kuitoa na ushirikina. Hii misikiti isiyo kwamba ni sehemu ambayo watu wanafanya mambo yao ya ushirikina, kama katika baadhi ya misikiti ambayo sisi huwa tunasikia kwamba watu wanatatizana, wanagombana na vile vile wanakwazana, na kila mmoja anamshutumu mwenzake kwamba huyu anafanya mambo haya, yule anafanya mambo yale, mpaka inafikia pahala sasa wanachukuliwa ramba ramba, ni aina fulani ya waganga, wanaletwa katika sehemu ya kibla, wanaambiwa hebu tutoleeni kitu humu msikitini, sisi hatuaminiani humu.
Haya ni mambo ambayo wanafanya watu ambao walikuwa wamekosa zile sifa za kuimarisha misikiti, waliokosa zile sifa za kuisafisha misikiti. Misikiti inatakikana isafishwe na kila aina ya ushirikina na kila aina ya uchafu ambao wenye kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Haitakikani watu kufanya ushirikina ndani ya nyumba ya Allah, wala haitakikani kupewa wale wasimamizi ambao wao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anasema innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah, hakika wale ambao wenye kuimarisha misikiti na wenye kuiweka misikiti katika hali ya usafi na katika hali iliyokuwa nzuri ni wale wenye sifa ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini kwamba iko siku sisi tutasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na atatulipa kwa kila ambalo tulilokuwa tunalifanya. Hao ndio ambao wenye sifa ya kupewa misikiti, wakaisimamia misikiti na wakasimamisha swala ndani yake na wakatoa zaka na wakawa hamuogopi yoyote yule ilipokuja amri ya Allah na mtume wake, isipokuwa wanaiangalia amri hiyo inasemaje, isipokuwa wanaangalia agizo mtume amesemaje. Hawamuogopi mtu, bali wanasimamisha ule usahihi wake. Allah anasema fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin, basi hao ndiyo huenda wakawa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wameongoka, wakapata uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakapata hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini. Hii ni neema ambayo ilikuwa ipo katika huu mtaa wetu, tuitunze neema hii na tuhakikishe kwamba neema hii inakwenda katika ile hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoiridhia na anayoitaka. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Kullana wala takul alaina wazidna wala tanqusna waakrimna wala tuhinna warfa'na wala tad'ana wansurna wala tansur alaina wansurna wala tansur alaina wansurna wala tansur alaina. Allahumma ballighna ramadan aminin, Allahumma ballighna ramadan aminin, Allahumma ballighna ramadan aminin. Allahumma inna nas'aluka an yujriya kull khair, Allahumma inna nas'aluka an yujriya kull khair, Allahumma inna nas'aluka an yujriya kull khair fi hadhihi alqarya wa fi قرية أخرى يا رب العالمين. اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة في الدين، اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة في الدين، اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة في الدين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم أنت ربنا فنحن محتاجون إليك، فيسر لنا كل عسير، فيسر لنا كل عسير، فيسر لنا كل عسير. آمين آمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.